Tumetengeneza mpango mkakati mpya tukijielekeza katika miaka 5 ijayo, na tumezingatia dira ya maendeleo ya taifa ya mwaka 2025. Tumeangalia sera na mikakati mbalimbali katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, katika nchi za ukanda wa SADC na katika bara la Afrika na duniani, mwelekeo tumekwenda namna gani. Tumeangalia ajenda ya 2030 ya maendeleo na malengo ya maendeleo. Tumeakisi mpango ambao tumeuzindua hapa wa miaka 5 wa taifa maendeleo. Tumeangalia vile vile ilani ya uchaguzi ya CCM ya 20 mpaka 2025. Kwa hiyo mpango mkakati huu umesheheni mambo makubwa ambayo unakusudia kuyafanya ndani ya miaka 5 ijayo, kuhakikisha kwamba zaidi ya 80% ya Tanzania tumefikia katika mawasiliano, 80% ya Watanzania wana uwezo wa kutumia huduma za internet. Tunaweka mazingira wezeshi ya serikali kuwa ni serikali ya kimtandao, lakini tunahakikisha kwamba vile vile upatikanaji wa bidhaa za mawasiliano zinapatikana kwa gharama nafuu, na niwashukuru sana Bunge kwa kutoa tozo katika simu. Sasa hivi simu hazitakuwa na kodi. Simu tunategemea sasa kila Mtanzania ataweza kununua simu janja ndani, na hili ni mafanikio makubwa sana ambalo waheshimiwa wabunge mmetusaidia. Tumejipanga kuhakikisha kwamba katika mpango mkakati huu tunajenga uchumi wa kidijitali, na ndani ya muda mfupi kuanzia sasa, kama tulivyokuwa naitwa na ile blueprint ya biashara Tanzania, business ease of doing business blueprint ya Tanzania, na sisi tunakwenda kuandaa digital economy blueprint. Fedha tumezipata, muda mchache kuanzia sasa kazi hiyo itakwenda kuanza. Na hii digital blueprint sasa itatuelezea nini sisi kama Tanzania tunahitaji kufanya, mabadiliko gani ya kimfumo, kisheria na kiutendaji tunahitaji kuyafanya ili sasa tuwe na sisi Tanzania ya kidijitali. Tunashukuru sana, kuna kazi kubwa imefanyika, na niombe nitumie fursa hii kusema kwamba tuliongea na wenzetu wa Benki ya Dunia, wametuelewa. Katika huu mwaka wa fedha tumepata dola za Kimarekani milioni 150, ni zaidi ya bilioni 300 ambazo tumezipata. Tunakwenda na mradi ambayo Tanzania ya kidijitali. Ndani ya mle kutakuwa na mambo mengi sana ambayo tunakwenda kuyafanya kuhakikisha kwamba Tanzania yetu sasa hivi inakuwa ya kidijitali. Katika miaka 5 ijayo tunakwenda kuboresha mkongo. Mkongo ndio njia kuu ya mawasiliano Tanzania. Katibu mkuu ametoka kusema hapa. Sasa hivi tuna kilomita 7910. Malengo yetu tuwe na kilomita 15,000. Tumefikia makao makuu ya mikoa yote. Lengo letu sasa tufike katika wilaya zote. Katika mwaka wa fedha unaokuja, Bunge limetusaidia na imetupitishia bajeti, tunakwenda kujenga kilomita 1880. Tujipigie makofi. Hili itaenda kuwezesha sasa mawasiliano na hii mkongo uweze kufika katika maeneo ya wilaya zote. Lakini tunataka Tanzania vile vile iwe ni kitovu cha mawasiliano katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Tanzania imezungukwa na nchi 8. Hivi ninavyosimama na kuongea, nchi 6 tumeshaanza kuzifikia. Nchi ya 7 kazi sasa hivi inaendelea, tunajenga kilomita 72 hivi ninavyosimama hapa na kuongea na nyinyi, kuunganisha Tanzania na Msumbiji. Lakini sambamba na hilo tunafanya upembuzi yakinifu. Hivi ninavyoongea kazi inaendelea, na mwaka ujao wa fedha tunakwenda kuunganisha Tanzania na DRC ili kifika mwaka kabla miaka 5 nchi zote zinazozunguka kwa njia ya mawasiliano, Tanzania itakuwa ni kitovu cha mawasiliano katika kanda ya Afrika Mashariki na Kati. Ndio huu ndio mkakati unatupeleka huko. Na mawasiliano, ndugu zangu, ndio maendeleo. Mawasiliano ndio biashara. Hichi tunachokifanya maana yake kwamba na sisi tunauza mawasiliano kwa wananchi za wenzetu.
Wakati wa utekelezaji wake, mpango mkakati unaweza kuhuishwa au kuboreshwa kukidhi matakwa ya kipindi husika, hasa hasa kuendana na teknolojia inavyokuwa. Tunaongozwa na kauli mbiu yetu ya kutembea pamoja katika uwajibikaji kwa matokeo makubwa, lakini kwa furaha, ili tuweze kuwahudumia wananchi. Na mpango mkakati huu unaongozwa na dira. Dira yetu ni kuwa na jamii iliyowezeshwa kidijitali kwa maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Kwa hiyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna kazi ya ziada ya kuwawezesha wananchi wote, jamii yote kuelewa kidijitali. Ndio maana mfuko wa mawasiliano kwa wote hakujikita tu kusimamia na kusimamisha na kusimika minara, hapana. Ametoka kwenye core business, tumehamia kuwawezesha wanafunzi vyuo kuifahamu TEHAMA kwa kuwezesha kuwapa kompyuta, lakini na kuratibu mafunzo.